Let's give him another round of applause.
Rais wa Foundation baada ya Rais wa Benki ya Dunia kuzungumza.
Madam President, I want to start by thanking you, like all of us have done since yesterday, for the generosity, but also the focus and energy of your government and your people to making this possible.
Mheshimiwa Rais, napenda kwanza kukushukuru wewe kwa ukarimu, lakini pia kwa kujielekeza katika umeme.
Thank you once again.
Serikali yako na watu wako wamejielekeza katika kuhakikisha umeme unapatikana.
And to my partners, Akin and Raj, I could not believe that we would get to this point when we started this journey last year.
Asante sana. Na kwa wenzangu Akinwumi na Raj, na shukuru sana. Tumeanza safari hii pamoja mwaka jana pamoja na IMF na tunapenda kusema kwamba
It started out at the spring meetings of the World Bank IMF meeting, and it started out with us saying that the World Bank would reach 250 million people by 2030, and the African Development Bank would add 50 million.
Benki ya Dunia peke yake tuliweza kufikisha watu milioni 250, na kwa pamoja mwenzangu Raj alisema nina pendekezo kwenu, tuwe na katika mchango wenu wa Akinwumi na Raj, ninapenda kuchangia katika swala hili la umeme.
And then Raj Shah called me up a few days later and said, I have a proposal for you. I'd like to help you. And that spirit of contribution that Akin and Raj have shown from day one is why they're all here together. So thank you to both of you.
Asante sana kwa ushirikiano wenu.
I have a very simple agenda for all of us here, heads of state who are showing your participation and your support for us.
Nina ajenda moja nyepesi sana kwenu ninyi waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali kwa kutusaidia.
We need every ounce of your support. But the reality is your people need it even more than all of us.
Tunahitaji ushirikiano wenu, na kimsingi wananchi wenu wanahitaji msaada zaidi.
Over the next decade, 360 million young people in Africa will be ready to enter the workforce.
Kwa hiyo watu milioni
That same decade, the African system is expected to only offer jobs to 150 million of these, leaving 3 out of every 5 young people without the opportunity of a job, which gives you not just earning, but dignity.
160 ambao ni vijana wataingia kwenye kundi la nguvu kazi watakaokuwa wanatafuta ajira, na naamini watakuwa miongoni mwa mamilioni ya wananchi wa Afrika ambao watahitaji fursa za ajira kwa ajili ya kuleta na kuimarisha ustawi wao.
And I think if Africa is to achieve its objectives of taking advantage of its demographic dividend over this coming period, then all of us need to change this idea, because forecasts are not destiny.
Naamini Afrika itanufaika na wingi huu wa watu kwa kipindi kijacho, na sisi sote tunapaswa kubadili wazo hili, kwa sababu mwelekeo wetu wa mustakabali wetu ni kujielekeza katika kubadili maisha ya watu haya na kuhakikisha kuwa tunawapa matumaini, na hili linawezekana endapo tutaweka kwa vitendo haya mawazo yetu.
Forecasts are not destiny. We can change this. We can help those 3 out of 5 people. And while journeys are fueled by hope, the reality is they are only realized by deeds. It is deeds that we are here together to discuss. Our mission to address the fundamental challenge of providing electricity to half of this continent's people, 300 million, who do not have access.
Na maono yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa umeme kwa nusu ya watu wa bara hili ambao ni milioni 300, na watu hawa milioni 300 wakipata umeme kitakuwa kichocheo kikubwa cha kutengeneza ajira.
This is just the critical first step. M300 is the cornerstone of the jobs agenda. It is not just about electricity. It is not just about clean cooking. It is not just about healthcare. It is about people and their optimism and their hope for development.
Sio swala tu la afya, sio swala tu la elimu, ni swala la watu na ustawi wao.
This is the cornerstone of the jobs agenda. It is the foundation of future development, and we would like to be your partners as we go forward.
Na hii ndiyo msingi wa maendeleo ya baadaye ya bara letu, na sisi tunapenda kuwa washirika wenu katika safari hii ya kufikia malengo haya.
To succeed, we all have to embrace a very simple truth. No one can do it alone.
Hakuna hata moja anaweza kufanya peke yake.
Governments cannot do it alone.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Businesses cannot do it alone. Philanthropies cannot do it alone.
Tunahitaji kushirikiana.
Development banks cannot do it alone.
Mashirika ya kiutu hayawezi kufanya peke yake.
But together we can.
Benki ya Dunia haiwezi kufanya peke yake.
And only through collaboration can we achieve this idea of making it possible.
Benki ya Maendeleo ya Afrika haiwezi kufanya peke yake. Kwa pamoja tunaweza kushirikiana, na serikali ndio wabunifu na watengenezaji wakubwa wa mwelekeo wa maendeleo ya nchi zenu.
Governments are the architects of reform. They craft the policies, the regulations that drive progress, but they're also the engineers of investment. They leverage their resources to finance essential infrastructure.
Kwa hiyo tunatakiwa kutumia rasilimali zetu vizuri kwa ajili ya kugharimia miradi ya miundombinu ya umeme.
Over the past year, we've worked alongside leaders in your countries to develop country-specific plans.
Katika nchi zenu zinatakiwa kuandaa
These are rooted in data, they're endorsed at the highest levels by you, and they are aligned with very clear goals of reform.
mipango muhimu kwa ajili ya kuleta mabadiliko, na mipango hii mnayoiandaa ielekeze katika kupata umeme wa gharama nafuu kwa ajili ya kuchochea uchumi na viwanda na masoko.
These plans focus on affordable power generation, on expanding connections, and on regional integration and regional digital markets. They aim to boost the efficiency of utilities, they aim to attract private investment, and the idea is deliver reliable, sustainable electricity.
Tunapaswa, ili kuweza kufanikisha haya, tunapaswa kuvutia sekta binafsi iweze kushiriki katika kutengeneza mifumo ya uzalishaji wa umeme kwa ajili ya kupata umeme nafuu.
These are going to require political will, persistence, and a long-term vision. So amid fiscal challenges, governments will also need the support to meet these infrastructure goals.
Kumekuwepo na changamoto za kibajeti.
And that is where the IMF, the World Bank, the African Development Bank, all our partners that Akin referred to, that's the role we can play to help you free up resources.
Tunahitaji serikali zitakazosaidia kutengeneza miundombinu hii, na ndio maana Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki Kuu, kumradhi, Benki ya Dunia, wote kwa pamoja tunashirikiana kuzisaidia sekta binafsi.
But for the private sector, a lot of our friends and colleagues who are in this room, this effort represents both a challenge and an opportunity.
Pamoja na ninyi wote mlioko humu ndani, tunapaswa kushughulikia changamoto na kunufaika na fursa zilizopo.
We need your innovation, we need your efficiency, we need your people, we need your creativity, we need your capacity to scale.
Tunahitaji ubunifu, tunahitaji watu wenu, tunahitaji uwezo, tunahitaji nguvu za pamoja kuweza kutengeneza mazingira bora, kuondoa vikwazo vya kisera na kiusimamizi.
To facilitate your investment, we've identified those regulatory policy barriers. We're working to eliminate them. We will put our money at that point where if these policy barriers are removed, our money is put to work.
Tunahitaji kuwekeza pesa zetu kwenye miradi hii, lakini kama kutakuwa na vikwazo mbalimbali vitakavyokwamisha mafanikio Haya tutaogopa kuwekeza pesa zetu kwenye maeneo yenye vikwazo vingi ambavyo vitasababisha fedha hizo zisiwe na tija.
This is a pay for results effort that we are putting in. Our plans will create the environment where your investments can generate returns while driving meaningful So that's going to take calculated risks, and every development bank here sees that we are ready to be your partner throughout this.
Na ndio maana sisi Benki ya Dunia tuko tayari kuwa washirika wenu, na kwa niaba ya Benki ya Dunia tuko tayari kutoa mitaji, dhamana na usaidizi wowote ule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta binafsi inaweza kuwa kipaumbele, kwa sababu peke yenu hamwezi kufanikiwa.
For the World Bank Group, I can promise you our equity and guarantee our resources to help de-risk investments and support your efforts. By aligning private capital with public priorities, we think we can achieve results that none of us could do alone. Philanthropies, people like Raj and his team, and development banks like the others here, provide the financial backbone.
Mashirika, makampuni yanayotoa huduma za kibinadamu yanaweza kutoa huduma na misaada na kuweza kutoa utaalamu kwa ajili ya kuanzisha mifuko ya kifedha.
They bring the conception to testing the investment through concession financing. The global community's generosity last year secured a record $100 billion replenishment for IDA, funding that is essential to this effort.
Tunatarajia kupata fedha kutoka AIDA kwa ajili ya kuwezesha kwa miaka 5 au 6 ijayo.
Over the coming 5 to 6 years, and this is the only place where I'd like to correct my friend Hakeem, the World Bank is actually putting $30 to $40 billion into this effort,
Napenda kumsahisha Rajiv kwamba Benki ya Dunia itawekeza fedha nyingi katika,
which is roughly, which if you think about it, if you're putting 100 billion into IDA, a large chunk of IDA is going into this effort to help Africa enable its people, its young people, to achieve their dreams and their aspirations, which is exactly what the money should be.
na kama tutaweka dola bilioni 100 katika miradi hii, fedha hizi zikielekezwa kwenye jitihada hizi kuwasaidia wananchi wa Afrika, vijana kuweza kufikia ndoto zao, kufikia maono yao.
So this is the right priority being put to the right work.
Nadhani hiki ndicho kipaumbele muhimu tunachoweza kujielekezana.
While Mission 300 is a centerpiece, it is part of a broader energy strategy.
Tunapoongelea ajenda yetu ya 300, hichi ndicho kitovu cha mwelekeo wetu wa kuhakikisha tunawekeza katika nishati pamoja na gesi asilia ili vichangie katika uzalishaji wa nishati, kama ambavyo tumeweza kuwekeza katika sekta nyingine za kilimo na afya.
We are also working on energy projects, including investments in natural gas that I believe will help to support a just energy transition. That's vital for powering industries like agriculture, healthcare, and manufacturing. These are the sectors, and those of you will remember who was in the Nairobi summit when I spoke, these are the sectors that will create jobs and growth that this generation demands.
Na niliyaeleza haya pia katika mkutano wa kule Nairobi kwamba sekta hizi nyingine ni za muhimu zikifungamanishwa na umeme kwa ajili ya kuzalisha nishati.
So that's our strategy for the World Bank Group's next phase, ensuring that job creation is not a byproduct of our work, but it is an explicit aim of our operation.
Ni mwelekeo wetu kutaka kuelekeza kwamba uzalishaji wa ajira sio kipaumbele chetu cha kwanza, lakini ni matokeo muhimu ya jitihada zetu za kujielekeza katika kwa vijana ili waweze kunufaika na fursa zilizopo, waweze kunufaika.
We are dedicated and focused to get young people the chance and the opportunity they deserve in their lives. This will take collective effort. You, thank you, thank you.
Asante sana.
Governments must drive reforms. The private sector, all my friends and partners here, they need to invest with confidence and trust.
Sekta binafsi ni wadau muhimu, wanapaswa kuwekeza katika mazingira ambayo watajiamini katika uwekezaji wao.
And we in the development banks, we must deliver the financing, we must uphold accountability. This will demand hard work and vision.
Wanahitaji kuwekeza katika mazingira yenye uwajibikaji, na sote tunapaswa kukumbuka kwamba haya tunapaswa kuyafanya pamoja.
But remember, all this is within reach if we do this together. I'm very grateful you're all here. I thank you for the opportunity to be a part of your journey.
Ninashukuruni sana kunipa fursa hii kuwa sehemu ya safari yenu ya mafanikio haya.
I think all my colleagues at the World Bank Group are enthused by the idea of being a part of Mission 300.
Tumeguswa kuwa sehemu ya wazo hili la Ajenda 300.
Thank you once again, Madam President, and thank you to all of you.
Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana ninyi nyote.